Hello back time, hello back time, ladies and gentlemen. Kipindi ni Backbencher, Ubavu TV online, na leo tuko tena maeneo ya Chamazi ya Timbagala design, you know what it is. Tuko katika street kubwa sana ya msanii mkubwa wa Singeli, namzungumzia Dogo Elisha. Unataka kujua kitu gani ambacho kinaendelea? Chill na sisi Backbencher time hii hapa, you know. I go by the name Mula Young Capacity. It is what it is. Of course time hii nitakupa info zote kuhusiana na Dogo Elisha, ladies and gentlemen. Right now you can follow me, you know. And that's a sub time we tulipokusudia kufika sasa ndo tumefika, tumeattend right now, you know. Mjengo ndo huu hapa, Mnyamwezi ndo ana chill room in the house. Na leo tumemfumania kibabe design ama nini? Of course kama tunavyoona mazingira ndo haya hapa. Tunagonga ili tu tuende kupata info za Dogo Elisha, msanii mkubwa sana. You know what it is. Chill na mimi time hii. Backbencher. Yes. Time hii hapa ndo tunafunguliwa mlango hapa na nini, tukapiga tukabongea naye sio vitatu. Yes. Bana kwaje? Bana mambo vipi?
Kama kaa inakuwaje?
Bana safi. Kidogo sisi ni watu wa media, you know, tunaitwa Ubavu, you know, TV online, ila kipindi chetu kinaitwa Backbencher. Tumekuja kumtembelea msanii mkubwa sana Dogo Elisha, na hapa tumeambiwa ndo mjengoni kwao. Sijui tuna uhakika na hili ama
Da, hapa sasa umekosea njia bwana, hapa sio kwa Elisha.
umeona wasanii wanapotukataaga. Sisi tunajua kabisa real kabisa, kwa sababu kabla hajapata hii kazi tumeanza kupitia kwa mjumbe na tukaonesha kabisa Elisha na Elisha. Umeona, lakini sasa mwamba ananikataa hapa design.
Una uthibitisho gani?
Thibitisho bwana, tumepita kwa mjumbe pale akatuelekeza baada ya nyumba mbili tatu. Kwa lazima pale ndo atakuwa anaishi kwa sababu yeye anatambua wananchi wake wote. Kwa tunaomba kwa heshima na taazima, Ninja ndugu yetu, kama liko sahihi hilo basi tunaomba utukubalie tuingie ndani ili tupige story na Elisha.
Nitaamini vipi? Na umekuja tu from nowhere, ujue huu ni mjengo wa mtu au vipi?
Ni kweli kabisa.
So unapokuja uweze kufananisha kwamba hapa nakaa mtu fulani, hapa nakaa mtu fulani. Inabidi nijue sawa, umeenda kwa mjumbe, umeenda kwa mjumbe kwa njia ipi na imekuwaje kuwaje mpaka umeelekezwa hapa, kwa sababu kama ni mjumbe angekuja angetupa taarifa.
Hatari paparazi leo naumbuka. Niko mitaa ya Elisha. So tulijaribu kucommunicate naye pia kwenye simu, you know, tujaribu kuongea naye pia tukapewa ramani, then kuna watu kabisa alioandaa kwa ajili ya kutuleta hapa.
Inakuwaje baba?
Kwa ndio maana tukafika moja kwa moja mpaka hapa.
Uliongea naye kwenye simu, una uhakika?
Yeah man. Iko hivyo, turuhusu tu. Tunaomba ruksa kaka.
Ah, siwezi nikakubali kirahisi.
Ni kweli, ni kweli.
Ngoja kwanza nimruke hewani.
Amen. Bana time hii hapa, tuko mjengoni hapa kwa ndugu yetu msanii mkubwa sana Dogo Elisha. You know, tunaona vikwazo nini, unaona kabisa anataji ubavu la maana, you know? Ili waamini kabisa kwamba oh, ulibonga na Elisha, washikaji zake tagi ubavu ni nini, lazima kwanza wahakikishe kwamba anaongea na Elisha. So jamaa ana kora.
Oa. Kuna watu hapa wamekuja hapa, waandishi wa habari au vipi? Kwenye kuja kwao hapa wanasema sijui wameongea na wewe, umeelekeza kwamba eti unakaa nyumbani hapa. Vipi yani, una uhakika gani? Thibitishie, maana tangaruhusu ingie ndani afu ikawa vipi? Ah, mpaka ukaongea nao simu. Wapo getini hapa, sema kuingia from nowhere nimeona ukamu. Si unajua uwezi ukamuingiza mtu kwenye nyumba ya mtu afu ile ikawa namna gani vipi?
Sahihi. Correct, correct, correct.
Na poa.
Tunasubiri jibu kutoka kwa ndugu yetu hapa Ninja letu. Yeah. Tupite kaka tunasha. Thanks. Dogo Elisha, this is the house ambayo ana chill, tutakujua kweli this is the house ndo maisha yake ama, you know, tunasubiri washikaji pia tubonge nao story mbili tatu. Najua unajua, of course mimi nakujuza zaidi. You know what it is. Na hapa na tumefika kwa washikaji zetu, umeona bana, Wakati tupige nao story mbili tatu pale mlangoni kulikuwa utata. Je, ndani kuna utata tutatue? Kwa kina Dogo Elisha, msanii mkubwa sana. Na leo tumechill, tuko naye kwao leo. Yes. Yeah man. Bana, Mnyamwezi anatoka hapa. Niliogopa haraka haraka. Vipi kaka?
Kama kawaida.
Bana, looks like nani Mbefele. Kama kwa mimi binafsi mwana. Bana, sasa vipi? Bana, nimevamiwa, niko na wanyama wengi, ni hatari. Umeona bana? Jamaa looks like a Wiz Khalifa. Vitu kama zote. Oh, vipi Elisha? Bana, safi sana. Bana, tumekaribia, tunashukuru sana, tumekuja kubonga naye story mbili tatu.
Sana sana.
Au sio? Bana, wakati tunafika hapa tumekuja kufuata yeye Elisha bwana, nje ya mawasiliano ambayo tumefanya, nimekutana na chafu hiyo kaka. Hiyo chafu ni hatari. Hiyo nganganga haipingwi. Umeona bana. Bwana, tumekuja kupiga story na wewe. Kipindi ni Backbencher, Ubavu TV online time hii tuko tena mjengoni hapa na msanii mkubwa wa Singeli anaitwa Dogo Elisha Msumbufu. Pia upande mwingine naweza kumuita Mnyamwezi kwa sababu nikimwonaga somewhere amekula vitu vyake hivi, ni mtu fulani hivi, you know what it is. Hey, bana Elisha, mambo vipi?
Bwana mambo poa ndugu yangu.
So tunashukuru sana kwamba tumekubaliwa kuingia ili kufanya interview na wewe.
Haya bwana, karibuni sana hapa ndo mtaani huko ndo street, si unajua.
Yeah, man.
Yeah.
Asante sana Elisha. Naona uko na Wanyamwezi wako hapo wametula. Uko na tagi lako hapo, familia yako safi sana. So Elisha bana, kipindi chetu sisi ndo kama Backbencher, tunazungumzia sana, tunadili sana maisha, kujua maisha ya msanii halisi kama hivi leo tulivyokuta hivi, tunajua Elisha kwamba mashabiki wanataka kujua Elisha anaishi vipi. Hapa natumaini kama wanacheki Ubavu TV online wanajua Elisha ndo maisha yake ni hapa. Elisha, kabla sijaenda kokote, hivi karibuni kuna track mpya ambayo umeachia, ni ngoma inaitwa Fresh hivi.
Yeah, fresh.
Yeah, okay. Fresh, ile ngoma Fresh ulifikiria nini mpaka ukaita Fresh?
Cha kwanza ile ngoma ni cover ya nyimbo ya Diamond Platnumz, umeona. Watu wengi wanaifahamu. Umeona sasa, unajua kuna muda mitaa kuna vitu inakuwa ina miss.
Yeah, of course.
Kwa sababu hata ngoma ambayo mimi imeintroduce ni ngoma ya Wapolo, nao pia ilikuwa ni cover ya ngoma ya Weusi, umeona.
Ndio. Yeah, man.
Kwa kuna muda kuna kitu unaona kabisa ukifanya kupitia kitu fulani au kupitia msanii fulani kinaenda.
Kinaenda. Yeah, kweli.
Ya, ndio maana tukaita vile vile kama jinsi ambavyo Diamond inavyoitwa Fresh.
Elisha mbunifu sana. Umeona bana, ngoma inaitwa Fresh. Unajua Elisha umenikatiza swali langu kwa sababu kwa nini Fresh? Kwa sababu Diamond tumeona amefanya Fresh. Kwa nini Fresh? Umenikatiza kimba wakati nilikuwa nataka kunya. Hatari. Bana, Elisha, kwa nini ile Mr Design hapa? Ile logo bana mtaani naona wauni wengi sana ile wameelewa elewa. Kwa nini hasa?
Kwa nini Mr Designer?
Yeah man.
Ni Mr Designer kwa sababu ni designer, umeona, unajua. Cha kwanza ni jina ambalo nilikuwa natarajia kujiita kufikia kipindi fulani, kwa sababu kila kitu unakifanya unategemea kama siku fulani itafika utakuwa mtu fulani, au sio bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kwanza ilitokana na ngoma.
Yeah man.
Umeona ngoma yangu ya Mr Designer sasa hata hivyo ukiangalia umri ushaenda na nilikuwa najiitaga Dogo Elisha, kwa sasa hivi imesimama Mr Designer.
Yeah, sasa. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa Mr Designer kwa sababu ni Mr Designer. Na kama unavyojua, kama unavyosikia ngoma leo tumedesign hii, kesho tumedesign hii.
Yeah man. Yeah man. Yeah man. You already know, Elisha ametufahamisha zaidi zaidi na zaidi kwamba sasa hivi pia amekuwa big, amekuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo hata ile Dogo Elisha ndio maana anatumia sana Mr Designer kwa sababu sasa hivi amekuwa mtu mkubwa. Umeona bana. Elisha Mr Designer, unaishi vipi na washikaji zako ama familia yako?
Bwana huu alokaa kushoto hapa ndio umekutana naye getini.
Na roho mbaya. Tayari huyo jamaa roho mbaya.
Huyu mwamba ni DJ wangu ambaye cha kwanza ni ndugu yangu kabisa, lakini ni DJ wangu.
Yeah man.
Umeona? Huyu mwamba hapa ni artist wangu wa tattoo. Jamaa anachora tattoo nini ya.
Safi sana, nimeona. It's like Wiz Khalifa.
Ya.
Nimefurahi sana ujue, nimefurahi sana leo Mr Designer anaishi vizuri na familia yake. The way unavyomdefine na alivyo tofauti. Ni mtu fulani hivi yuko poa sana. Kuna ngoma ambayo ulifanya na msanii mkubwa sana hapa Tanzania, msanii wa Bongo Flava legendary. Ilikuwa ni remix ile. Sikuzani ulifikiria nini mpaka ukasema hapa nimuingize Babylon Busy ili aje kufanyia balaa lake?
Cha kwanza unajua kila kitu kina kinaenda kwa kutegemeana, umeona.
Yeah man.
Kwa sisi wasanii wa Singeli, muziki wetu kwa sasa hivi umeshakuwa mkubwa tayari, umeona.
Sahihi sana sana sana.
Kwa ina maana ukubwa wake mimi binafsi au wengine ambao washafanya na sana Bongo Flava, imetokana na kuamini kwamba tukimchukua msanii wa Bongo Flava sio bwana, ina maana ndo tunarudi pale pale kama kila kitu kinaenda kwa nini, kwa kutegemeana.
Yeah man.
Kwa hata sisi pia muziki wetu mimi na asilimia kama 70 Bongo Flava pia imetusaidia kwa sehemu fulani.
Sahihi. Sahihi sana.
Kwa hiyo nimefanya naye kwa sababu nilikuwa nahitaji nguvu yake. End of the day watu wanifahamu pia kupitia yeye. Yeah.
Mr. Designer ni msanii fulani ambaye anakuonaga uko visual sana. Yaani Singeli, msanii wa muziki wa Singeli umeutolea sana macho. Yaani mtu ambaye umesema kwamba Singeli hapo zamani watu walikuwa wanauchukulia muziki wa rahisi, lakini umekuja kufanya Singeli vyovyote unaweza ukaimba muonekano wowote. Yaani kitu ambacho hata mimi mwenyewe yani nimefurahishwa nacho kwa hali fulani hivi. Elisha, ulifikiria nini kabla ya kufanya music? Labda ulitaka kuleta utofauti gani kwenye muziki wa Singeli? Maana the way wewe unavyoonekana na muziki wa Singeli, yani umeamua kabisa mimi nitakuja kubadilisha muziki wa Singeli.
Bwana, cha kwanza ndio ni maisha yetu, ndio ishakuwa maisha yetu, familia pia zinakula kupitia huo muziki wa Singeli.
Yeah man.
Umeona, afu kingine ni kitu ambacho nilikuwa nakifanyaga tangu niko darasa la pili 2010.
Ah, okay.
Umeona, kwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Nilikuwa nafanya muziki ndio, nilikuwa nipo kanisani nafanya gospel nini kitambo.
Safi sana, safi sana.
Umeona.
Nice, very nice.
Lakini sasa muziki wa Singeli kwa tangu kipindi ambacho mimi nimeanza kufanya nilikuwa nimeona kabisa kwamba huu ndo muziki ambao mimi unaweza ukanitambulisha kwa haraka. Umeona bwana, afu mipango ya Mungu tu bwana, kaona kama kwenye Singeli kukiwa na Mr Designer basi itakuwa hivyo.
Sawa, nilichogundua mimi, wewe ambaye sasa hivi unafanya muziki au unamuona Mr Designer sasa hivi amekuwa mtu mkubwa sana TZ Tanzania. Umeona bana kwamba unajua muziki unahitaji feelings. Mara nyingi sana ufanya nao interview, yani muziki unakuwa hajauanzia hapa na uanzia mbali sana. Actually hapa niko na Elisha, umeona bana, Mr Designer pia naye ananiambia da 2010 kweli way back. Mr Designer, hivi show za ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa zina utofauti gani?
Utofauti ni mkubwa. Tofauti ya kwanza ni mkoa, tofauti ya kwanza ni mkoa, alafu hapa ni Dar. Hiyo ndio tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili pia kwamba unatofautiana hata malipo, kwa sababu Dar kuna kima ambacho utafanya, mkoa kuna jinsi vile ambavyo itakuwa inazidi. Yaani tofauti zipo nyingi tu. Yeah.
Yeah, man. Kimaslahi pia nazungumzia kimaslahi, utofauti wa kimaslahi pia ukiwa Dar labda hela yake inakuwaje, ikiwa nje, yani kuna utofauti gani?
Tofauti ni mwingi. Tofauti ndio kama hivyo, kwa sababu hata ukiangalia ujue mchango wa kusafiri bro, kuchoka na nini. Sasa Dar unatoka tu hapo mbele hata ya
Ni kweli hapa Sebleni. Ndio maana wasanii wengi wanatolea macho sana mkoa. Umemuelewa sana. Ulikuwa na swali juu ya utofauti wa show za ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Mr Designer, mara mwisho mtu wa kukushika mkono kwambia Mr Designer unaweza sana. So tukifanya hiki tutakibusi na kitaenda. Ni nani?
mtu wa mwisho. Yaani kwamba mtu wa mwisho bado sijapata msanii.
Yaani namaanisha kwamba leo naingia studio nafanya kitu, lakini ushawishi wa mtu fulani sana ndio umenifanya leo niingie studio nikafanya hichi kitu na ananisukuma yani kufanya hichi kitu. Yeah man.
Mimi ndugu zangu wenyewe, kwa sababu hata mwanangu anachora tattoo, lakini one time moja anaweza akanipa verse ya ngoma ambayo kanikuta nimeanza naye.
Yeah man.
Kwa ndugu zangu wenyewe nakaa nao, muona na ma DJ wangu, kwa sababu na DJ zaidi ya mmoja, na huyu na Mshizo, huyu DJ Joti, na DJ Rider, na hivyo na Fadhili Chunchu ya.
Yeah man. Yes. Yep, safi sawa. Hauna studio yote ambao uko under Rebel?
Studio ipo Vinanda Classic.
Vinanda Classic ndio upo pale, uko Rebel for real kabisa.
Yeah.
Yeah man. Bana, mmemsikia Mr Designer leo. Tuna yoyote ambaye anataka kujua Mr Designer ana kitu gani ambacho tutaongea au ukakisikia. Kikubwa nimefurahi sana kupiga story na Mr Designer kwa sababu mtu ambaye anafunguka sana, you know. Mr Designer, kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanayajua maisha. Nataka nijue mpaka hatua uliofikia kuanzia 2010 mpaka time hii, ulifikiria kuoa au umeoa?
Hapana, bado sijaoa, lakini nitaoa. Mimi wa kiume bwana. Kuoa kupo.
Bata kwanza alafu ndoa baadaye, ni hatari. Bana Mr. Elisha, Mr Designer, nje ya music, kwanza issue gani ambayo au labda ulipokuwa upo skuli kabla ya muziki, kwa sababu muziki si unajua kama hivyo, kuna watu wengine bado wana hustle mpaka leo. Wewe utarajia kama muziki ndio utanitoa au kama kuna mission nyingine nikibounce huku lazima nifanye yangu?
Jiaga, lakini ni kitu ambacho nilikuwa, kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa dogo janja nilikuwa nafanya muziki ndio, lakini nilikuwa nacheza sana mpira, umeona. Kwa hiyo sikutegemeaga, ila imefika kipindi naona issue imekuwa serious, kwa hiyo tumekwamia huko.
Kumbe Mr. Designer bwana alikuwa anaupiga mwingi kabla ya muziki, unajua eh. Safi sana, unajua mtu anatakiwa na vipaji vingi, akibounce huku huku anafanya yake, akibounce huku huku anafanya yake. So ngoma gani ambayo ilikushawishi uendelee kufanya muziki? Yaani ikakwambia don't lose hope, endelea kufanya music.
Ni Wapolo, kwa sababu kuna kazi ambazo nilishawahi kuziimba, lakini ile Wapolo ya weusi ilinipa kishawishi, na ndio maana pia hata chorus ya nyimbo yangu nao nikatumia hivyo hivyo, umeona, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimezungumzika kwenye maisha ya kiuni. End of the day muziki wetu ulikuwa yani kwa haraka haraka mtu kuzungumzia muziki wa Singeli kwa kipindi hiko, na unazungumzia muziki wa kiuni, na kweli wauni ndo, na ukiangalia pia wauni wana mchango mkubwa sana kwenye muziki wetu, umeona.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kweli. Kweli, kweli.
Kwa ngoma ya weusi ya Wapolo ndo ambayo imenipa appetite ya kuendelea kufanya kitu.
Congratulations sana kwa wasanii wa Singeli ambao wamefanya movement kubwa sana kwenye upande wa music ya Singeli. Singeli sasa hivi imekuwa big title street, umeona bana, na ni muziki ambao hata mtu mzima sasa hivi anausikiliza. Watu kama akina Mr Designer wameleta changamoto pia, watu wanapendeza, watu wana dressing vizuri kwenye upande wa video. Video ni kali sasa hivi imekuwa ina changamoto kubwa sana. Wakati unaimba Wapolo ulikuwa na hisia gani?
Hisia zilikuwa ni zile zile za kiuni, kwa sababu unajua vimezungumzika vitu ambavyo vipo mtaani, umeona. Kwa hiyo iko hivyo mwamba.
Najua wewe mpenzi wa kipindi cha Backbencher, unatamani kuisikiliza Wapolo live time hii.
Siku hizi sina shibe tena, sina jeuri, nashindwa hata kucha na nywele siri vizuri. Mimi natamani nirudiege hata kiskuri, nishindane kwenye kusoma nisiferi. Naimba sana najua kwenye visingeri, sijapataga hata kumiliki baskeli. Mda mwingine nawaza hata kujikiri, maana kichwani haviishi vitendawili. Hata mawazo yanayokuja alfajiri, nilitamani niwe mtoto wa Magufuli Wapolo ya.
Aha, ni hatari. Anaitwa Mr Designer, time hii tuko naye kwenye kipindi cha Backbencher. Umeona Ubavu TV online, moja kwa moja mpaka home kwa Mr Designer time hii. Designer ana flavor zake hivi, unajua mtu fulani hivi akiamua kuwapeleka watu mpela mpela kwenye stage watu wanafanyia. Kwa hiyo time hii leo tuko nao Mr Designer. So ndani ya huu mwaka watarajie nini sana? Maanake tumeona fresh, umeamua kuiboost fresh kwanza. Watarajie baada ya fresh kuna kitu gani ambacho kina present tena hapo?
Kitu cha kwanza, kama mtu wewe ukiwa kama shabiki yangu au kupitia TV yetu ambayo inakuja au sio, ina maana tayari kuna mashabiki pia nitawapata ambao pengine walikuwa wanifahamu, umeona.
Ubavu Yeah, of course.
Kwa hiyo kikubwa ukicheza sana na akaunti zangu za Instagram, TikTok, utaona kabisa kama mbali na Fresh kuna clip huwa naziposti za ngoma ambazo zipo studio, umeona.
Ndio.
Nyingine zimeshatoka, umeona. Kwa hiyo kwamba tutarajie mengi tu, kwa sababu si ndo tumeanza. Afu end of the day huwezi kusema kwamba uje kuachia ngoma juu ya ngoma ya Fresh aliyokuwa anafanya vizuri na kwa kidogo inakuwa sio kweli. Lakini vingi vimepangwa kama hivyo, kuachia ma EP, ma album, japokuwa sikuwahi kufanya na sikuwahi kufikiria.
That's what's up, that's what's up, that's what's up.
Kwa ni vitu ambavyo watu inabidi watarajie, afu pia watarajie kusikia vitu vya tofauti sana kuliko kwa mtu yoyote yule wa Singeli.
That's what's up. Mr Designer pa. Washikaji zako wanakusupport nini kwenye upande wa unapoanza kuifanya nyimbo? Wanaisikilizaje wao? Wanakuambia kwamba hiki toa ama hiki kifanye?
Hivyo ni vitu vya kawaida. Ukishakutana na wanangu, sababu hata pia studio waga nikikutana na wasanii wenzangu ambao tuko wote lebo, huwa tunachangiana michango ya kifikra hivyo kwenye kuandaa jambo.
Ndio. Yeah man. Ni kweli. Yeah, sahihi, iko hivyo.
Kwa ni vitu ambavyo ni vipo.
Ni kweli.
Yeah.
Ni kweli. Bana, kitu ambacho kimenivutia kingine kabisa baada ya kuingia kwa Mr Designer hapa. Kwanza yeye ndio president hapa katika hii street, umwambie lolote. Umeona bana, afu nimekutana na Mnyamwezi hapa. Like kama Wiz Khalifa. Alipofika tu nikastuka sana, nikakutana na kamati ya Lombaya pale getini. Kwa hiyo nimeenjoy, ni watu fulani wanaishi katika maisha fulani ya happy family, you know. Na kiwasilia maisha ya mwanadamu anatakiwa uishi kama hivi. Bana Wiz Khalifa. Na
Kapipo.
Kama kawaida. Yeah.
inakuwaje Kapipo?
Sana baba.
Bana Kapipo, kitu gani ambacho Elisha akikifanya huwa unauzika sana? Unakasirika yani Elisha bwana sipendi afanye.
Kwa kweli kwa sasa hivi haijawahi kutokea. Labda ije itokee. Sijui nizungumze nini ndugu yangu.
Kamati ya roho mbaya kafurahi. Anasema hawajawahi kukwazana katika maisha, kukwazana kupo kidogo kidogo kibinadamu, unajua. Ili mufike lazima kuwe na makosa makosa madogo madogo. Bana, time hii niko na ndugu yangu hapa, Mr Designer. Umeona bana, tunabonga naye story mbili tatu. Mr Designer, umezungumzia IP. Ukasema iko njiani, of course, na watu ambao wanakufuatilia ili ukitaka kujua kama
Hapana, sina maana kwamba yuko njiani.
Yeah man.
Umeona, sitaki kuweka watu attention kwamba unajua kitu cha kwanza mimi naamini sana ngoma moja kuliko album, kwa sababu muziki wetu wa Singeli unajua ni mkubwa kwa kipindi hiki mtaani, lakini bado haujapewa fursa kubwa, haujapewa kipaumbele sana huko juu, ila mtaani ni mkali.
Yeah man. Ni kweli, ni kweli. Sahihi.
Ndio maana unaona wasanii Bongo Flava pia one mmoja anarekodi project ya Singeli, umeona ni kikubwa kwa kuangalia, ila sio kwamba umeona.
Ndio. Ndio, ni kweli, ni kweli.
Lakini sisi tupo kwa ajili ya kupambania muziki wetu na hivyo. Kwa hiyo mimi bado binafsi siwezi kumchosha shabiki yangu nikamtolea nyimbo 8 au 10 ambao ni album unazungumzia, hali ya kuwa anatamani kusikia kila baada ya wiki 2, wiki 3, umeona.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapoteza ngoma nyingi sana ambazo ungekuwa na uwezo wa kuziachia ndani ya miaka 2, umeona, unakuja kuziachia kwa kipindi kimoja. Sasa kwa mziki wetu itafika stage ambayo kwa upande wangu mimi nitaona ni sahihi kuachia EP au kuachia album, umeona.
Yeah man.
Lakini kwa sasa hivi bado ngoja nitoe moja moja, kwa sababu naamini sana cha kwangu ambacho ninachokifanya kimoja kimoja kuliko vikiwa vingi, japokuwa ni vikali, ila naona kama ni uharibifu wa ngoma tu, unajua.
Ni kweli. Bwana Mr Designer bwana, kwa kufunguka yuko vizuri sana. For the first time ndo tunaandaa collab yetu ile, tunakutana Babylon Busy huyu hapa. Kulikuwa na maongezi gani kati ya wewe na Baisa?
Cha kwanza Baisa aliwasiliana na uongozi wangu ambao nilikuwa nao mwanzo, umeona. Na aliwasiliana nao kwa sababu mimi mwenyewe nilimpendekeza nifanye naye kazi.
Baisa.
Kwa wao ndio, kwa sababu unajua ukimzungumzia Mr Blue, cha kwanza ni msanii ambaye ana collab nyingi pia ukimfuatilia.
Kwa nini awe Baisa? Ni kweli.
Na sio nyingi kwamba na wenzia ambao wote wako juu, no, anafanya sana na watu ambao wako chini yake. Umeona, ni mtu ambaye ukimweka kwenye mdundo aina yoyote anapita.
Yeah, ni kweli.
Nadhani hakuna asomjua Mr Blue ukali wake.
Yeah.
Yeah.
The legendary Babylon Busy. Of course, wewe alikupokeaje?
Dai bwana, mapokezi alikuwa fresh, umeona, kwa sababu pia nilishai kukutana naye kwenye show ya Mziki Mnene Tanga.
Okay.
Umeona, kwa hiyo hakuwa, yani sikuwa mgeni sana kwake.
Yeah.
Umeona, yeah.
And that's what's up. Kulikuwa kuna maswali mengi sana ulikuwa unajiuliza wewe kuhusiana na Mr Designer. Mr Designer, una kipi cha kuambia mashabiki zako sasa hivi wanaocheki backbench ya time hii? Una udambu udambu gani ambao unataka kuambia labda?
Yeah. Bwana, hapo jambo la msingi cha kwanza, mimi ni msanii wa Singeli. Cha pili, nyinyi ni watu ambao mnasikiliza Singeli na mnajua wakali wa Singeli uko vipi. Umeona, kwa hiyo issue kubwa tuendelee kupambana na sisi tupo tunaendelea kuyapambania masikio yenu. Kwa hiyo kama tunaendelea kuyapambania masikio yenu, na nyinyi muendelee kupambania akaunti zetu za YouTube, Instagram, nini na kushare ngoma, vitu kama hivyo. Yeah.
You already know, ladies and gentlemen, time hii hapa, kipindi ni Backbencher, Ubavu TV online. I go by the name Mula Young Capacity, it is what it is. I'm Touch, I go by the name. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Oza, you know what it is. Amani kwa Muku Dantara ananifanya mimi nafanya yangu like this. Bana, sign out right now. Na wanyamwezi wangu.